Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze aina tano ya vyakula vinavyoongeza nguvu za kiume haraka sana. Kama wewe ni muhanga wa tatizo la nguvu za kiume na umeshahangaika kutafuta dawa lakini unaona mambo bado hayawi vizuri, leo tunaenda kuresolve ile tatizo lako kwa kujifunza vyakula aina tano ambavyo kila hapo nyumbani kwa uwezo wa Mungu utakuta tatizo limekwisha kabisa na mke atakupa saruti. Lakini kabla sijaenda kwenye hivyo vitu, naomba nikupe kidogo mwanga uweze kunielewa. Tulio wengi sasa tumekuwa tunakimbilia kutafuta dawa bila kujua chanzo cha tatizo. Sasa unakimbilia kutafuta dawa za nguvu za kiume, ukisikia huyu anauza unataka, ukisikia yule anauza unataka, lakini umekuwa hufuatilii kujua sababu gani zinapelekea wewe kupata hilo tatizo. Walio wengi sana tatizo ni kwa sababu ya lishe duni. Unakuta mtu mchana, asubuhi hali, au kama kila asubuhi basi mchana hali, anakuja kula jioni, na vyakula anavyokula ni hivyo vinyonge vinyonge visivyompa afya njema huko ndani. Sasa hii kitu inapelekea huo wanaume unaanza kupungua polepole. Unafikiri ni ugonjwa, kumbe lishe ni duni. Kumbe badala ya kuanza kupambana kutafuta madawa na kushauri leo, anza kula vyakula bora. Hivi ninavyoenda kukufundisha leo, vitumie kwa uaminifu. Penda kuvitumia mara kwa mara. Utaona tatizo lako linakwenda linaisha pole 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 pole. Baadaye unakaa sawa kabisa. Lakini kama wewe utakuwa bingwa kutafuta madawa, ndugu yangu, unapoteza muda, unapoteza na pesa zako. Dawa haiwezi kukusaidia ukakaa milele vizuri. Ndio maana kuna kale kwa ujinga pia, mtu unampa dawa afu anakuambia kwa hii dawa itanitibu milele. Nani kakwambia? Dawa itakutibu miezi 6 mwaka. Sawa sawa. Baada ya hapo, kama chakula chako ni ovyo, kama maisha yako ni duni, hujitekea vizuri, utarudi kule kule. Kwa sababu haukuzaliwa na hilo tatizo. Sawa sawa, maisha yako ndio yamefanya umepata tatizo. Kwa hiyo kama ukiendelea na hayo maisha ambayo yalisababisha ukapata tatizo, unarudi kwenye tatizo. Kwa hiyo usitegemee sana dawa, tegemea sana chakula. Hivyo ulivyo ni matokeo ya vile unavyokula. Kama unakula ovyo, utakuwa ovyo. Kama unakula fresh, utakuwa ngangali. Sasa vyakula vyenyewe ni hivi hapa. Kitu cha kwanza ni tikiti maji. Nafikiri umeshawahi kusikia kuwa tikiti maji linaongeza nguvu za kiume. Ndani ya tikiti maji kuna madini ya chuma, kuna madini ya potassium, kuna madini ya nitric acid. Haya yanasaidia kuboresha urijali wa mwanaume. Kwa hiyo jitahidi sana kula tikiti maji mara kwa mara, tafuna na zile mbegu zake. Maana kuna wale wengine tafuna tunda lenyewe, mbegu unatupa. Unatupa vitu vya muhimu. Tafuna na zile mbegu zake. Utaanza kuona mambo hayo. Mambo hayo. Baada ya muda vizuri kabisa. Kitu kingine ni ndizi mbivu. Hizi ndizi tu zilizoiva. Chukua ndizi uwe unakula. Hapa hakuna hesabu kusema kula ndizi 20, 30, kula tu vile unavyoweza. Kama uwezo wako ni moja, kula moja. Kama uwezo wako ni mbili, kula mbili. Lakini jitahidi uwe unakula mara kwa mara, mara kwa mara. Ndizi zina uwezo wa kurejesha wanaume wako vizuri kwa haraka sana. Kitu cha tatu ni vitunguu saumu. Sasa na hii vitunguu saumu ni vizuri sana kwa watu wenye wanayefanya zile kazi ngumu. Kwa mfano wale mafundi ujenzi, madereva bodaboda, watu ambao kila muda mwili uko kwenye heka heka. Vitunguu saumu ni vizuri sana. Kwanza vitakurejeshia wanaume wako, lakini vitakusaidia kujenga tena mwili wako kutokana na ile mikiki mikiki, zile nguvu nyingi unazotumia, kukuondolea uchovu ule sana. Vitunguu saumu ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye unapiga hizo shughuli hizo nzito nzito, basi jitahidi angalau asubuhi ukiamka unameza punje tatu na jioni unavolala punje zako tatu. Hizi punje katakata, alafu unameza tu kama dawa, huna haja ya kuzitafuna. Wewe katakata tu vipande vidogo alafu meza kama dawa. Meza maji basi fresh. Asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Unaweza ukajipigia hivyo hata mwezi, hata miezi miwili, hata miezi mitatu, lakini utajikuta kila siku unazidi kuwa vizuri, vizuri, vizuri kabisa. Sasa kitu kingine ni tangawizi. Penda sana kuweka tangawizi kwenye milo yako. Kwenye chai yako penda iwe ya tangawizi, kwenye juisi changanya na katangawizi kidogo. Kama unaweza unakuwa unatafuna tu tangawizi, itakusaidia kusafisha mwili wako na unajikuta mwanaume unakuwa mwanaume kweli. Sasa kitu cha mwisho ni asali.
Usipende sana kutumia hizi sukari za kawaida, penda sana kutumia asali. Kwa hiyo badala ya kutumia sukari substitute, tumia asali. Utaona mambo yako yanazidi kukaa vizuri, ule wanaume wako unakaa vizuri, unakaa vizuri sana. Sasa kuna mna tatizo, ushanielewa, tatizo limekuwa kubwa mpaka kichwa kishachanganyikiwa. Unaweza ukaunganisha hivi vitu vitatu, ukaunganisha kitunguu saumu, tangawizi pamoja na asali. Sasa hii ukachukua robo kilo na hii ukachukua robo kilo, alafu asali kilo moja. Menya vitunguu saumu vyako vizuri na tangawizi menya vizuri, alafu saga kwa pamoja au twanga twanga kwa pamoja, alafu changanya na hii asali. Changanya hiyo kitu, alafu kula vijiko vyako viwili asubuhi, vijiko vyako viwili jioni, viwili asubuhi, viwili jioni. Fanya hilo zoezi mpaka hiyo dawa itakapoisha. Utajikuta ukiona bado kidogo unatengeneza tena. Sawa sawa, kwa sababu vitu vyenyewe sio gharama, tunavyo tu majumbani vipo. Tengeneza tena, utaona unazidi kuwa vizuri, unazidi kuimarika vizuri. Kwa hiyo wewe mwanaume usihangaike, akili yako inayumba huku na kule. No, vitu hivi hapa tu. Mambo ni rahisi kabisa. Ukizingatia haya niliyokuambia, utaona unaanza kukimbiwa. Kazi ni kazi. Hapo umenielewa. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, una jambo lingine lolote hujanielewa vizuri, usisite, niandikie kwenye comment hapo. Nitakuwa napita, nitakuwa najibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.